Kwa majina naitwa Hussein Eliasa. Hussein Eliasa ni kocha mkuu wa timu ya Mabasi FC kutoka Kahama, Shinyanga. Kujituma kwenye eneo la uwanja. Baada wao kuwa wamepata kwanza approaching ya mechi yetu, sisi tulikuja kwa niaba ya kuwaheshimu, tutengeneze space ndogo kwetu, at least wao wasiweze kutushambulia. Lakini walivyopata goli nikabadilisha utaratibu kwamba sasa timu lazima ishambulie kwa sababu hatuna cha kupoteza. Wachezaji wangu walinisikiliza, walijituma na tukapata matokeo. Na bado nikawalazimisha wale watu tuwapresie juu ili nini? Tusiruhusu mashambulizi kuja kwetu. Ndio kilichofanyika mechi ya leo. Ni mimi niseme tu Mabasi sio timu ndogo, ni timu kubwa, nimecheza mechi zenye watu wengi tena kuzidi hata hawa. Na kimsingi niliwaambia mechi ya leo ina pressure, na hata interview yangu iliyoisha nilisema mechi ya inayofuata itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nilijua na wachezaji walijua, ndio maana tumepambana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, yeye ndio katuwezesha sisi, jitihada zetu tumeweza kimsingi ni kweli, kwa sababu ni wachezaji ambao muda wote wanaweza kukuumiza. Matured players, wachezaji ambao wamecheza mashindano makubwa, wanacheza ligi kuu, ni wachezaji ambao muda wote wanaweza wakaamua matokeo. Kwa hiyo baada ya kuwaona wale, niliwaambia wachezaji wangu lazima tucheze kwa discipline ya hali ya juu sana. Ndio kilichofanyika. Mechi ni ngumu sababu kwanza sisi sote tunafahamiana. Tunafahamiana, tunatoka wilaya moja, mkoa mmoja, kwa hiyo wachezaji wetu na wachezaji wao tunafahamiana. Kwa hiyo unapokutana na wachezaji ambao mnafahamiana, mechi lazima iwe ngumu. Kwa hiyo naenda kwenye eneo la mazoezi pia kujiandaa kwa niaba ya kuwakabili Nyasura.
Tunamshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, tumeweza mchezo salama na tumemaliza salama. Ni makosa madogo madogo, na ukija kuangalia ni tension, ni kutokana na mechi jinsi ilivyo. Mechi ilikuwa ni kubwa, wachezaji timu pinzani walikuwa wakubwa, profile kubwa, wanacheza ligi kuu, kwa hiyo lazima mvutano uwepo hapa na pale. Lakini kingine marefali kidogo wawe fair. Yaani hata ukitazama kidogo walikuwa wanatubeza sana sisi kwa upande wetu sisi. Kidogo wawe fair hata kwa mechi zijazo watuangalie na sisi kidogo. Yaani wawe fair tu, wawe fair. Mchezo yaani waruhusu mpira ucheze. Waruhusu mpira ucheze. Mechi itakuwa nzuri na ligi itakuwa bora. Lakini cha kwanza tuwafuata maelekezo ya mwalimu. Mwalimu wetu anatuelekeza, na cha pili ni mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi. Tunajituma, tunafuata maelekezo ya mwalimu. Ni hivyo tu, na Mungu anasaidia, basi ndio hivyo nimesaidia. Kwanza hatua tunayoenda ni ngumu zaidi kuliko hata yetu tuliyotoka. Tunajipanga na mashabiki wetu wanajua nini maana, ndio maana tusupport kila kitu, wanatusupportna wanakuja mara nyingi kutusupport. Kwa hiyo tunaomba mashabiki zetu wawe wavumilivu, na katika hatua hii tuzidi kushikamana ili tuweze kuvuta katika hatua hii na tuende kwenda katika hatua nusu finali na finali pia.
Majina naitwa Mc Msomari, afisa habari Kahama Mabasi Football Club. Maandalizi yetu kuanzia sasa, tumesahau kwamba tulikuwa na mechi na Casablanca, lakini sasa tuna focus mbele, mipango yote tunarudisha kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ujao. Maandalizi kuanzia kesho yataanza kusukwa kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Of course tumeona mapungufu yaliyokuwepo kwenye timu. Kitu ambacho kinatakiwa kufanya ni kwenda kufanyia kazi mapungufu. Pale panapohitajika kuongeza tutaongeza, pale panapohitajika kufanya marekebisho tutafanya marekebisho, lakini inshallah tutafanya vizuri na mchezo ujao naamini mambo yatakuwa vizuri.